Kwa hivyo anasema mwandishi, kutokana na mazingira hayo ya kudhihiri watu wakafanya kazi kubwa, wenyewe wamepotea, lakini wakafanya kazi ya mzano wao kwa wao, imepelekea sasa kudhihiri au kupotea wengi miongoni mwa watu, hasa watu wa kawaida. Kwa hivyo, kwa kuwa watu wengi wamepotea, basi wamezalisha bid'a kwa wingi sana, kiasi ambacho sunna na watu wa sunna wamefichwa, hawaonekani, na bid'a imekuwa iko wazi, imedhihiri, iko juu na imeenea kwa kasi kubwa sana. Wakaffaru min haythu la ya'lamuna min wujuhi shatta, wakaffaru, wakakufurisha, min haythu la ya'lamuna, katika hali ambao hawatambui, min wujuhi shatta, katika namna tofauti. Wada'u alqiyasa, wakaweka kiasi. Wahamalu qudrata rabbi, wakabeba na kuchukua ule uwezo wa Allah, wa ayatihi, na aya zake, wa ahkami, na hukumu zake, wa amrihi, na maamrisho yake, wa nahyihi, na makatazo yake, ala uqulihim, wakapeleka wakabeba kupikwa, yani wakawa wanafanya maamuzi kwa kutumia akili zao, wa araihim, na mawazo yao binafsi. Fama wafaqa uqulahum, kile ambacho kimewafiki akili zao, kabiluhu, wanakikubali. Wama khalafa uqulahum, kilichokwenda kinyume na akili zao, radduhu, wanakirejesha wakitaki. Fasara alislamu ghariba, kwa hivyo Uislamu ukawa ni mgeni. Wa sunnatun ghariba, sunna ikawa ni ngeni kwa watu. Wa ahlu sunnati ghuraba fi jawfi diyarihim, na watu wa sunna wakawa ni wageni katikati ya miji yao, na watu wa sunna wakawa ni wageni kabisa katikati ya miji yao. Haya ndio maneno ambayo mwanazuoni huyu anatueleza, na huu ni uhalisia ambao tunaona katika jamii yetu ya sasa. Sharhu, ufafanuzi wa hayo ambayo tumeyazungumza. Qauluhu, tamko lake, fasarati sunna wa ahlu sunna, ikawa sunna na watu wa sunna. Fasarati sunna wa ahlu sunnati maktumina, wakawa watu wamefichwa. Wadharat albidatu, ikadhihiri bid'a na ikaenea. Sasa baada an kana ahlu sunna, baada ya kuwa watu wa sunna dhahirina fil quruni almufaddala, wakiwa wazi wenye kuonekana na kudhihiri katika karne bora, fil quruni almufaddala, katika karne bora. Wa ahlu sharri, na watu wa shari, makbutina, wakawa wamegubikwa. Inqalaba al-amru, jambo limegeuka, mambo yamepinduka. Wasara ahlu sunnati makbutina, sasa hivi watu wa sunna wamekuwa ndio waliogubikwa, waliofunikwa. Wa ahlu batil dhahirina, na watu wa batil ndio wanaonekana wako dhahiri, wako juu wanaonekana. Watu wa sunna wamegubikwa chini. Lakinna hadha la yadumu, lakini hili halidumu. Wa in dhahara ahlu batil fi fatratin, hata kama itadhihiri watu wa batili katika kipindi fulani, fasayanhatuna fil mustakbal, watakuja poromoka na kukungutika katika muda ujao si mrefu. Wayatakassaruna fil mustakbal, na wao sasa watakuja kuwa pungufu na wachache katika muda unaokuja. Wala aqibatu lilmuttaqina, kwani mwisho mwema ni kwa wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala daima, siku zote, wa abada na milele. Wal Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yaqulu, Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema, kabla ya kuingia maneno haya ya Imam, narejea tena sheria ya maneno haya. Baada an kana ahlu sunnati dhahirina fil quruni al-mufaddala, baada ya kuwa watu wa sunna walikuwa wako juu, ndio watawala katika ulimwengu tuliokuwa nao katika karne bora, karne ya Mtume, masahaba na matabi na matabi tabiina. Wa ahlu sharri makbutina, Na watu wa shari walikuwa wamegubikwa, wamefunikwa. Inqalaba al-amru, mambo yamepinduka, mambo yamegeuka. Wasara ahlu sunnati makbutina, sasa hivi watu wa sunna wamekuwa wako chini, wamegubikwa. Wa ahlul batili dhahirina, na watu wa batili wameonekana ndio wako juu. Lakinna hadha la yadumu, lakini hili haliwezi kudumu. Lakinna hadha la yadumu, lakini hili haliwezi kudumu. Wa in dhahara ahlul batil fi fatratin, hata kama watu wa batili watadhihiri katika kipindi fulani, fasanhatuna fil mustakbal, basi watakuja kukungutika na kuondoka, watakung'utika hatta, kama jani vile kungutika, hatta watakungutika, wataondoka fil mustakbala, mbele kidogo. Wayatakassaruna fil mustakbal, na watakuja kuwa chache na kidogo sana katika muda unaokuja. Wala aqibatu lilmuttaqina, kwani mwisho mwema ni kwa wale wenye mcha Allah subhanahu wa ta'ala, daiman wa abadan, milele na milele. Wal Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yaqul, na Imam Ibn al-Qayyim Allah mrehemu anasema, wal haqqu mansurun wa mumtahanun, na haki siku zote ndiyo yenye kushinda, haki ndio yenye kunusuriwa na ndio yenye kushinda, lakini wamtahanun, na yenye kutahiniwa. Kwa hiyo mtihani upo, haki lazima itashinda, lakini lazima kupatikane mtihani kwenye hiyo haki, kama ilivyodhihiri zama za nyuma huko, watu wakadhalilishwa, watu wakateswa, batili iko juu, haki iko chini. Mwisho wa siku haki ikadhihiri ikawa juu, batili ikawa chini. Kwa hiyo anasema al-haqqu mansurun, haki ni yenye kunusuriwa, wa mumtahanu, lakini yenye kutahiniwa. Hakukosi mtihani kwenye haki. Ukiwa katika msingi wa sahihi, basi lazima mitihani itakuta, hautakuwa bure bure. Fala taajabu, usistaajabu kabisa, usione jambo la ajabu. Fahadhi sunnatu rahmani, hii ndo sunna ya Allah mwingi wa rehma. Kawaida ya haki ndivyo ilivyo, ni yenye kushinda, yenye kunusuriwa, lakini hapakosi mitihani kwenye haki. Kinachotakiwa wewe ambaye umekamata haki, itafute na uifahamu, lakini kamata nayo, shikamana nayo, usiyumbe. Mahma fala al-ada, usiyumbe kabisa, ujue kwamba haki itasimama tu. Mtume Muhammad sama akiwa na maswahaba, wakati batili imekuwa kubwa zaidi, ushirikina umekuwa mkubwa sana, wao ni wanyonge, wana fight kiasi ambacho inafika pahala mpaka Mtume anainua sauti akisema, na Allah ananukuu, anatuambia katika Qur'an Suratul Baqara, am hasibtum an tadkhulul janna, hivyo nyinyi mnadhani mtaingia peponi. Walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum, hali ya kuwa hamjajiwa na mfano wale waliopita kabla yenu. Masatuhumul ba'sa'u wa dharra, waliguswa hawa, waliguswa ba'sa, vita, mashaka makubwa, madhara makubwa. Masatuhumul ba'sa'u wa dharra'u, walikutwa na dhiki kubwa na madhara makubwa sana. Hatta yaqula ar-rasulu alladhina ma'ahu mata nasrullah, mpaka mtume anasema lini nusura Allah? Allah anamwambia ala inna nasrullahi qarib, tamweni nusura Allah haiko mbali kabisa, kwa maana ni mtahanu. Lakini mansur, naam, ilishinda na watu wakapata nusura na wakaja juu. Lakini elewa Muislamu, ukipewa maneno kama haya, Muislamu unakuwa tutakuwa tuna ufahamu tofauti. Tunahisi kama kwa kuwa kauli imezungumzwa basi si tukae tu. Hapana, hii kauli sahihi, lakini asbabu ni wewe. Sasa juhudi yako inatakiwa. Maneno haya yalivyoteremka kwa Mtume salama haina maana kwamba walibweteka, la, juhudi kwao ilikuwa ni kubwa, walifanya kazi kubwa ya kulingania watu, wenyewe waliwajibika kufanya mambo ya kheri, walitawanyika katika miji tofauti, mambo yalifanyika, si kwamba walikaa tu. Ndugu zangu Waislamu, juhudi kubwa ilifanyika. Njoo kipindi ambacho Mtume salama ameshafariki, amechukua uongozi Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, lakini pia Abubakar akafanya kazi yake kubwa, akaja akachukua Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu.
Yeye akaendeleza sehemu aliyobakisha mtangulizi wake. Kazi ile ile ilikuwa zaidi ni maadui nje,